Kuna matukio katika maisha ya binadamu ambayo yanamduwaza mja kiasi cha maneno kumkwepa, na namna ya pekee ya kuelezea hisia zako haswa ni kuomboleza kimya kimya. Waliofika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee wakimwomboleza mwenda zake walifika hapa wazee kwa vijana, viongozi wakiletwa pamoja na matukio ya usiku wa kuamkia leo. Wakati kifo kinapobisha, mja anaachwa kuuliza tu, kwa nini? Kwa nini sasa? Baadhi ya waliofika kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee ni Omar Shurie, kamanda wa askari wa utawala kaskazini mashariki mwa nchi. Kama waziri wa masuala ya kiusalama, Nkaissery alionyesha umahiri na ukali ambao ulichukuliwa na wengine kama ubabe na utumizi wa nguvu usio wa kawaida. Kwa wengine ni waziri ambaye wizara yake ilimfaa kwa namna alivyotekeleza mabadiliko.
We are not there to kill citizens, but we are there to maintain law and order.
Kwenye nyuso za waombolezaji unapata kurasa za undani wa maisha ya Joseph Nkaissery. Mbali na macho ya walimwengu, alikuwa tu jamaa wa kawaida aliyeenzi jamii, aliyejitolea kuhakikisha watu wasio na fursa ya kujiendeleza kimaisha wanapata nafasi. Hakuna anayefahamu hilo kama yule mama, kijana, mzee aliamka hii leo akitazamia mafanikio kwenye hafla ya kuchanga pesa za kuwasaidia watoto mayatima na wasiojiweza kwenye kaunti ya Kajiado. Katika eneo la Ngatataek karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania, walikusanyika kwenye hafla ambayo Joseph Nkaissery alipaswa kuongoza hii leo, lakini
Tukasikia hakuna. Sasa tuna huzuni sana.
I'm a product of CDF. I studied through university, high school and university when he was the MP. So really you can see. And now we were one of the organizers. Me personally, I was one of the organizers of that fundraising.
Japokuwa yeye ameondoka, matendo yake bado yanaishi. Alikuwa ni mtu ya matendo sana. Amejenga makanisa.
kilichobaki ni majonzi na majuto ya laiti angalikuwepo. Waliofanya kazi naye kwa karibu wanasema alikuwa mtu mchapakazi.
Unaona mimi sijui nini.
Wakati machafuko yalipozonga baadhi ya maeneo huko Baringo, alitembelea eneo hilo na kujumuika pamoja na baadhi ya maafisa wa kiusalama.
Kwa hivyo tutakuja kwenda vita na nyinyi kama mambo ikiharibika. So nyinyi mfanye kazi. I'll come and visit your camp. I want to see the way you live.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama anaeleza kwamba mabadiliko aliyoyaleta kwenye sekta ya usalama ni ya kupigiwa mfano.
In terms of kitting, police officers have modern equipment than ever before.
Mbali na hayo, ni wazi kuwa jamii ya Wamaasai inaomboleza kwa namna yake, hasa kwa sababu wamepoteza mwana ambaye alikuwa sio tu kiongozi wa kitaifa, lakini katika jamii yao alikuwa mtu na hadhi yake.
And this is again another blow to the Maa community following recently the passing on of Ntimama, John Keen and now Nkaissery. We are very saddened.
Wakati maombolezi yakiendelea na risala za rambirambi kutolewa, wengi wanamkumbuka kama kiongozi aliyesihi na kushinikiza umuhimu wa utulivu na kuwepo kwa amani. Nkaissery alizaliwa mwaka 1949 na ameacha mjane Helen Nkaissery na watoto wanne: Buriani Joseph Kasaine Ole Nkaissery. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.